Kwa majina naitwa Wajef, mimi ndiye mjumbe wa wodi ya Menengai na tuko na wajumbe wetu hapa wa Nakuru County Assembly tukiwa na jambo moja ambao limehuzunisha Nakuru mzima, na hasa kujua kwamba kuna wale ambao waliweza kushikwa na EACC ambao ni part of the executive ya Nakuru County. Kwa kauli moja tumeafikiana ya kwamba tumepatiana ultimatum ya siku 14 kuanzia leo, ya kwamba kama hawatajiondoa na kama gavana hautawaondoa katika viti zao ambao wameshikilia, sisi kama wabunge tunataka kupanga impeachment motion ambayo itakuwa ni ya kukufyeka wewe na timu yote ya wezi. Kwa hivyo yetu ni kukuuliza Madam Governor, tumejionea pahali tumekuwa ranked kama Nakuru. Sisi ndio tunafunga mwisho upande ule wa kumalizia. We are almost number 46 kati ya kaunti 47. Na kile kinafanya hii mambo yote ifanyike ni wizi ambayo imekuwa katika hii kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo kwa heshima tunakuuliza governor, kwanza toa hawa, wakiendelea na mambo ya kesi waondoke katika maofisi ambayo inashikiliwa na hao executive. Pia tunataka kusema ya kwamba wakati huu sasa tuko na Green Army. Hii haichezi. Sasa tumeamua vile wale wengine walikuwa tunapanga mipango ya impeachment wanapiga kona, sasa tuko na namba ya kutosha ya Green Army. Lazima sasa tuanze kunyorosha Nakuru yetu na ikae vizuri. Hii mambo ambayo ni ya wizi ambayo imekuwa ikifanyika huku ya mashamba, kufunga mambo ya War Memorial na wizi ya pesa katika mahospitali zetu, sasa itafika mwisho. Kama wewe unajua wewe ni wa executive na umejua unakuwa ukiiba pesa ya umma, sasa yako imetiwa kitanzi. Sasa lazima tuangushe, na tutaanzia na hiyo timu ambayo iko na governor na wale wengine wote watafuata. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia gavana ya kwamba imefika mwisho kwetu, tumekaa na tumeamua kwa kauli moja ya kwamba lazima wale ambao wameshikwa na hii pesa ambayo tunasema 120 million ni kidogo. Pesa ambayo imeibiwa katika Nakuru County ni billions. Unaona mambo ya G2G, mambo ya own source revenue, pesa yetu yote ni negative. Na tunauliza hii pesa inaenda wapi? Ndio mnaona manyumba tu zinaenda zikiendelea kujengwa, kumbe zinajengwa na pesa ya umma. Kwa hivyo tunataka kusema kuanzia sasa siku ni 14, na kama haitakuwa imefanyika, impeachment inakuja kuanzia gavana kuelekea mpaka wale wengine wote.
Kwa majina naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East. Sisi tumekuja hapa na tumeungana kama MCAs wa Nakuru. Na kwanza tushukuru Mungu kwa sababu unajua mbwa hupewa chakula kwa sababu moja anabweka na pili anauma. Lakini assembly ambayo ilitakikana kuuma imekuwa haina meno. Ilikuwa imebakishwa meno kama tatu, kwa hivyo ilikuwa meno kibogoyo. Lakini Mungu ametusaidia tukawa na daktari wa meno anaitwa Gachagua. Sasa ameanza kurudisha meno ya green, ya green, ya green. Na haitafuni hizi ya kutafuna, hizi ya kutafuna majani, hii ni ya kutafuna mifupa kama vile tuliitwa fisi. Kwa hivyo hii itatafuna, ni ina canines ambazo zina nguvu. Na kwa sababu tuliitwa fisi, sasa tunaanza kuuma kutoka Nakuru. Ili Duale ajue ya kwamba fisi wameanza na wameanza kuuma kutoka Nakuru kabila tukielekea juu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba governor, hawa watu ambao wameiba na walipelekwa EACC iliwapeleka kotini, na wewe siku hizo zote haujaongea, umekuwa kibogo, wewe umekuwa bubu, huongei, hata smile siku hizi hautoi. Tunasema ya kwamba ongea, vuta hawa watu wasi affect investigation ambazo zitakuwa zinaendelea. Ukumbuke ya kwamba tulikuwa pia tumelalamika kuhusu uniforms ambazo badala ya kuletewa uniforms za michezo mlileta kamisi, mkasema ni uniform. Hizo ndizo tunasema pesa hizo 27 million pia zichunguzwe. Tukaweka hiyo G2G, pesa mamilioni ilikuwa 2.1 billion. Hata sasa tunasikia kuna pesa mlilipa gushi na hata matrakta hayako. Ile trakta ambayo ulileta umeweka pesa na unalipa pia na trakta za county. Na nataka kulitumia hiyo kutuibia pesa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wale watu walipatikana wawekwe ndani, na pia governor siku hizo 14 zikiisha, kwa sababu wewe huwa una smile mpaka kwa mkuki. Una smile tu, hata ukiona ni shetani una smile tu. Hii ni kali, hii ni Green Army. Na Mungu ametusaidia. Tumekuwa tukipiga kelele tukiwa wachache. Na wale watu ambao walikuweka wakaweka kofia DCP. Mtihani yenu ya kwanza ni kufukuza wezi baada ya siku 14. Kama wewe huwezi kufukuza mwizi, Bas, wewe tunakung'oa hiyo kofia inarudi kule ambayo inatakikana. Kwa hivyo tunaambia hata wale waliingia ya kwamba tarehe 14 mtihani yenu ya kwanza, mtihani ya kwanza ni hiyo. Kwa hivyo kama hutaweza kufanya huo mtihani, ujue ya kwamba hata wewe hauko. Na mwisho tumeona hivyo tracks jana, gavana ako huku mkia. Te imagine tunashindwa mpaka na Turkana. Imagine watu wa Nakuru. Sisi hapa tunapataka equitable share, tuko namba 3 in terms of equitable share. Ukiangalia own source revenue pahali iko, ijapokuwa hapa inaibiwa, panya ni wengi kuliko paka. Panya ni wengi hapa, wanakula kila kitu. Kwa hivyo unaona governor ambaye anaongoza city yuko mkia. Yaani tunashindwa na Turkana, hakuna ni. Hii ya Uasin Gishu imetushinda. Yaani wale magavana wametushinda, unaona? Na tunashindwa kwa sababu kama ni Kang'ata ambaye yuko namba 1 na 80%. Yeye hospitali zake zinafanya, barabara zinafanya, kila kitu inafanya. Gavana badala ya angalia mambo yako, anavuka wewe Memorial. Hapa alituletea PGH, alileta makanika, mtu ambaye hajui dawa, ukimwambia penicillin hajui, mtu ambaye ameshikwa na figo, wizi wa figo. Yaani hata hapa na PGH ukienda lazima uwe na insurance ya figo kwa sababu haitarudi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba gavana unaaguka na unatuangusha. Unaona? Na kazi yako ni kutembea. Sasa umekuwa Ulaya kuangalia ati vile watu wanacheza mpira ya World Cup. Na hapa hivi hata mchezo ya karatasi ya Munyole hakuna. Unaona? Kwa hivyo tunakuambia governor, wacha side issues. Wewe toa wezi. Unaona? Na tumekuambia, tulianza kukuambia mpaka wakati tulikuwa tunafukuza Mwaura, haukusikia. Sasa tunasema ya kwamba tukakuja wakati wa pesa za World Bank, haujafanya kitu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba siku za mwizi, si mimi nilisema, ni 40 na ikaandikwa mene mene tekeli peres. Si mimi nilisema, mimi si mhubiri, ni Bible na mimi si mwandishi wa Biblia. Kwa hivyo pia siku zako zimehesabiwa na Mungu ni mzuri. Hii Green Army imekuja ikaleta wafuasi wameongezeka, na wafuasi hawa mtihani yao ya kwanza ni baada ya tarehe 14. Kwa hivyo governor, when you are smiling, don't smile with this, kwa sababu sasa mwisho wako wa kusmile na wezi umefika mwisho.
Asante sana. Mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha DCP hapa hivi katika bunge la Nakuru. Na nasema ya kwamba mimi kama AM asubuhi na mapema Alex Mbugua, nasema ya kwamba wale wezi ambao wamechukuliwa na EACC wakafikishwa kotini hapa Nakuru, lazima waachilie majukumu yao na waende nyumbani. Haiwezi kakua ya kwamba shilingi milioni 120 zinapotea na EACC inakamata wale watu na wale watu wanarudishwa katika ofisi zao na nyadhifa ambazo wanaenda nazo. Hawa wanadamu watatatiza uchunguzi wa EACC. Kwa hiyo tunasema ya kwamba wewe gavana, achilia hawa wananchi warudi kazi zingine. Kuna wafanyikazi wengi zaidi katika eneo hili la Nakuru ambao hawajashikwa na EACC ambao wanaweza saidia wananchi wa hapa Nakuru. Kwa hivyo niseme ya kwamba hilo ni jambo ambalo tutafuatilia kwa ukaribu sana. Na tumesema tunapeana ultimatum ya siku 14. Baada ya siku 14 sisi tutaanza kuchukua signatures ambazo ama sahihi ambazo tutahakikisha kwamba either the head of those department ama wewe mwenyewe umeelekea nyumbani. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tutaki kufanya kazi na wezi. Na niseme ya kwamba wale ambao katika bunge hili watakiuka huo mwelekeo pia tutadili na wao. Manake hatutaki hii maneno ya kusema kwamba Nakuru inaenda chini ilhali tumepewa jukumu na wananchi kuwatetea. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor Susan, tukuombe ya kwamba hawa wananchi ambao wako na EACC wamepelekwa katika kotini, EACC iko na documents kuonyesha wamebadhiri pesa za kaunti ya Nakuru, waelekee nyumbani. Pia on the same case, hii maneno ya G2G, wananchi wanalalamika kwamba kuna barabara ambazo, kuna woza ambazo hata hazijaingiwa na hii G2G. Wananchi waliweka pesa katika budget ya 24, 25, 26, 2025, 2026. Ilhali sasa tuko 2026, 2027. Pesa ambazo ziliwekwa in the last budget hazijatumika mwaka mzima, financial year, na mimi nasema kama chairperson budget tuliappropriate pesa ya kutosha ya kutengeneza zile barabara. Ilhali wakati huu ward nyingi hazijaingiwa na hii G2G, including my own ward ambaye ni Lakeview, Viwandani haijaingiwa, Naivasha East haijaingiwa, na tunasema ya kwamba tunahuzunika kwa.
Kwa hivyo hatuoni manufaa ya sisi kuweka pesa katika bajeti na hizi pesa hazitumiki. Kwa hivyo pia hii ya G2G, huyu waziri wa barabara pia tunamweka katika tahadhari ya kwamba kama hautatupea mwelekeo hata wewe within 14 days, hata tunakuleta hapa ndani katika huu mchakato wa EACC. Asante sana.
Wajumbe wenzangu, kwa sababu tumekuwa na vita ambayo tumekuwa tukipigana bila mafanikio, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe huwa anafika wakati wake, imefika sasa. Maana EACC walipokamata hawa watu, tunajiuliza na tumeulizana, kwa nini gavana hajaongea? Kwa nini gavana hajatoa hawa watu kwa ofisi? Kwani wanashirikiana na wao ili waibe pesa ya umma. Tumekuwa hapa tukiteta kuhusu War Memorial, tumeteta kuhusu pesa venye zinaibiwa. Unaenda unazungusha, gavana anapanga timu yake ambayo tukiamua ni kwenda kufanya kazi, anawaita, wanaenda, anawadanganya, alafu wanarudi kuja kutugawanisha. Nataka wananchi sasa na muangalie, tutakuwa tukiwapatia majina ya wale ambao watu wameishi kusema na kushirikiana na serikali kuiba pesa ya umma. Mabarabara hayafanyi, mataa hayawaki. Ukiingia hii town ni kama shamba, hata hauwezi sema uko in a city. So tunataka kuomba serikali na EACC iweze kuchunguza zaidi, kwa sababu sio hao tu, watu ni wengi ambao wameiba kila kitu hapa hii Nakuru County, na ndio tunakuja namba ya mwisho, na tutaendelea kutetea haki na mali na rasilimali ya Nakuru County kwa vyovyote vile. Na kama hivyo mwenzangu amesema, hakuna kupembeleza sasa. Punda amechoka na hauwezi kumpembeleza kwa mteremko, ataenda na spidi yake, na hiyo sasa safari imeng'oa nanga. Kila mtu aende nyumbani, kuna watu wengine ama aende jela akakae huko, tulipe kodi akule akiwa jela.
Jina langu ni Philip Wanjohi, MCA kutoka Rare, Njoro constituency. Tumefika hapa kama wajumbe wa Nakuru kwa sababu tumeudhika sana na jinsi ambavyo mali ya umma, pesa za umma katika kaunti ya Nakuru zinaibiwa. Na tungetaka kushukuru kamati ambayo inahusika na anti-corruption kwa sababu waliweza kushika baadhi ya maofisa katika kaunti yetu ambao wamehusika na wizi. Na tunaomba hivi wale ambao wamehusika, mwende mresign, mtoke katika ofisi zenyu pending investigation. Na kama haitaenda hivyo pia governor, tunaomba watu wawe katika ofisi. Na kama hamtatoka, sisi wenyewe kama wajumbe tutakuja ofisi zenyu tuweze kuwatimua na tukuje na raia, kwa sababu pesa ambazo zimepotea 120 million kuendelea juu ni pesa ambazo ni za umma. Na pia tunaomba audit committee na tupatiwe ripoti ya kuhusu G2G. Barabara zetu zimeharibika katika constituency, katika kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo tungetaka program ambayo ilikuwa hapo tuambie ni fedha ngapi zimetumika, hiyo program imetumika wapi, ni ward ngapi zimefanyiwa, ni barabara ngapi zimejengwa, kwa sababu katika baadhi ya wodi zetu kama wodi ya Rare hizo pesa tuzajiona, hakuna grader imeonekana, hakuna tipa imeonekana, hakuna barabara imetengenezwa, na pia katika wodi zingine katika kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo tunataka wale ambao wametajwa katika zile kesi waweze kujitoa wenyewe pending investigation, na pia tupatiwe comprehensive report kuhusiana na program ya barabara zetu za kaunti ya G2G.
Kwa majina naitwa Paul Waweru Warege. Mimi ndio mwakilishi wodi wa Kiamaina Ward, na ninashukuru EACC kwa sababu ya kushika wakora ambao wamekuwa wakilaghai hii county 120 million, na tunauliza governor wetu, wale watu wamekuwa wakitusumbua, na sasa vile hatua imechukuliwa, tungeomba sisi kama MCAs wale ambao walishikwa na mambo yao iko kotini watoke kwa vile zile ofisi ambazo wanakaa, ndiposa hii kazi ya investigation iweze kuendelea vile inastahili. Na hasa kwa watu wangu ambao ninawakilisha pale Kiamaina Ward, mimi nimefurahia kazi ambayo EACC wameanza kufanya. Kwa mmoja ambao amekuwa akitusumbua sana, anaitwa CEO Kennedy Mungai Barasa, amekuwa akitusumbua. Kuna mataa ambayo tuliweka budget ya 11.7 million ambayo ni mataa 25 ilikuwa tuweke Kiamaina Ward. Yale mataa ni ya stima wakati tulifanya public participation, lakini yeye kwa sababu anataka kukula 200,000 kwa kila taa, amebadilisha na ameweka mataa ya sola. So tunampea muda na watu wa Kiamaina vile mimi nawawakilisha, na waomba kama hataweka mataa zetu ambazo tulikubaliana mataa za stima, Sisi tutaungana na tunaenda kwa ofisi yake tuitishie mataa yetu pale. Kuna pesa pia tulikuwa tumeweka 12 million ambayo ilikuwa ni ya mabarabara. Tulikuwa tumekubaliana kila sublocation contractor atakuja afanye ile kazi. Huyu Ken Barasa aliunganisha zile pesa na akaiweka G2G, na ndiposa mnaona barabara zetu ni mbovu tangia mpaka saa hii financial year imeisha na hakuna kitu ambayo imefanyika. Tungeomba EACC, kwa sababu nimeandika barua, huyu jamaa afuatwe ndiposa aweze kujibu hayo mashtaka na arudishie watu wa Kiamaina pesa yao ya mataa na pesa ya barabara, kwa sababu watu wanaumia. Ni hayo tu, asante.
Hama rĩtwa njĩtagwo Wilson Mwangi wa Jeff, MCA wa wodi ya Menengai. Na ũmũthĩ twĩna ajumbe aya tũkĩte nĩgetha twarie maũndũ marĩa andũ maronire mandĩkĩtwo magathĩti-inĩ na marona andũ magĩtwarwo igoti-inĩ, na nĩ maũndũ tũtũrĩte tugaga nginya mbunge-inĩ ĩno atĩ Naikuru ĩna aici arĩa marakorwo makĩiya mbeca cia mũingĩ, na rĩu nĩ maronekire matwarĩtwo igoti-inĩ officers a executive a Governor Susan Kihika. Na rĩu nĩ tũrenda kuga ũndũ ũmwe atĩ ithuĩ tũrĩ mbunge tũrenda kũheana ultimatum ya atĩ mũndũ wothe ũronekire onokorwo ndaprovetwo guilty, tũrenda kuga mũndũ wothe ũronekire nĩ arũmĩte kanyamũ ka mũingĩ ambe ehere nĩgetha uchunguzi ũcio wambe wĩkwo, na nĩkĩo tũraheana ndukũ 14. Governor, tũrakũhoya okorwo ndũrĩ na andũ aya wambe ũmeherie, ũrehe andũ angĩ erũ nĩgetha andũ aya machunguzwo tũmenye biũ biũ kana mbeca ici nĩ marĩte. Naikuru twĩna mathĩna, rũĩ rũrĩa rũratũkora gũkũ taũni, barabara citũ ũrĩa ithũkĩte, no kumbe maũndũ maya nĩ mbeca cia mũingĩ irarĩo nĩ mĩkora. Tũrenda kuga na kayũ kamwe atĩ mĩkora ĩno nĩ yambe yehere, reke mbeca reke igoti rĩambe rĩmenye kana andũ aya nĩ maiyĩte, no mambe mehere tondũ me wabici no magũthoga maũndũ maya. Na nĩkĩo tũrahoya gavana tũgakũria 14 days nĩcio twakũhe ũtwehererie andũ aya, na nĩgetha uchunguzi wĩkwo, okorwo nĩ makoneka nĩ mambe mehere, tondũ tũtingĩtĩkĩra Naikuru gũikara na mĩkora. Na nĩ tũtũrĩte tugaga mbunge-inĩ ĩno atĩ kũndũ gũkũ mbeca irarĩo heheto kuma health, kuma barabara, kuma environment, nyamũ ciĩtagwo FLLoCA, mbeca icio na nĩtũrenda kũria EACC ĩthiĩ na mbere na gũchunguza wega, tondũ handũ haha bũrũri itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nakuru County nĩ rĩrĩtwo heheto.
Njĩtagwo Mwangi wa Mũraya, mheshimiwa wa Naivasha Viwandani, na ũmũthĩ ndĩ haha ngĩenda kũria gavana wa Nakuru County Susan Kihika, angĩkorwo we ndũrĩ ũmwe wa arĩa manyitanĩire na mĩici, ũbatiĩ gũkorwo ũingatĩte andũ acio, ũmarekererie thirikari yoe makinya mayo. Noguo nĩ kuga thikũ 14 cikĩrĩkia gũthira, tondũ nĩguo tũgũkiuga na nĩguo twaiguithanĩria. Okorwo ndũgũkorwo maingatĩte kuma wabici, na ti kũmacenjia wabici ĩmwe ũkĩmatwaraga ĩyo ĩngĩ, nĩ mũndũ athiĩ mũciĩ, athiĩ eterere igoti ũrĩa rĩkũmũtuĩra na thirikari. Na tũtikwenda kuona itherũ, tondũ tũtũraga tugagĩrĩria mĩici, tũkaugĩrĩria mĩici, tũkaugĩrĩria mĩici, na rĩu tondũ jeshi ĩno ya Green Army ĩna numbers, rĩu thaa ici harĩa twakinya gũtirĩ kuohera na gũtirĩ gũthaitha mũndũ. Rĩu ti rĩrĩa tũragayũkanagio, rĩu haha nĩ kwanĩrĩra na kuga ũguo tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mbeca cia mũingĩ ciywo. Kuma rĩrĩa tweheirwo kĩrĩa ĩtagwo G2G, macini icio cirutĩte wondi ithatũ tu wĩra, ona itirĩ irakinyia wondi iria cibatiĩ gũkorwo ikinyĩte, na mbeca no kũiywo iraiywo, mbeca no kũrĩo irarĩo, mũndũ arathiĩ akarũma ũguo tarĩ gĩtheri. Ũguo hau nĩ twarega na nĩ twauga aca, na thikũ nĩ 14 wĩtĩkĩre kũingata andũ.
Njĩtagwo Philip Wanjohi wa Nderitu, MCA wa Rare, na nĩ niĩ minority leader bunge ĩno ya Nakuru. Nĩ tũronire andũ manyitwo nĩ andũ a anti-corruption nĩ ũndũ wa mirioni 120 ciahũthĩrirwo ũru. Tũroria gavana atĩrĩrĩ, andũ acio othe mambe mehere we obici-inĩ ciao pending investigations nĩgetha tũmenye ũma wa ũhoro ũcio. Koguo gavana, andũ acio ũmeherie obici. Number two, as a county assembly, he mbia twekĩrire cia barabara, ta wodi ya Rare twekĩrĩte mirioni 14, program yetirwo G2G, na ithuĩ as an assembly nĩ twareganire, no twende an audit report ya kuonania mbia icio ũrĩa ihũthĩkĩte, nĩ wodi cigana ithiĩtwo, tondũ ta gwitũ Rare na Njoro tũtionete mbia icio ikĩhũthĩka, na MCAs no mararĩra na bara nĩ ithũkĩte mũno. Koguo nĩ tũkwenda comprehensive report ya kuonania ũrĩa mbia icio ihũthĩkĩte, Wondi iria ihũthĩkĩte na ũrĩa cikoretwo igĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũrenda andũ acio othe mambe meherie, gavana marega kweherio meherie obici, tondũ matige gũkorwo me obici o investigation ĩgĩthiĩ na mbere.
Ha marĩtwa njĩtagwo Paul Waweru Warĩgĩ, na niĩ nĩ niĩ MCA elected wa Kĩamaina Ward, na nĩ ndĩroria andũ arĩa manyitĩtwo na maũndũ ma corruption, kũiya mbeca 150 million, nĩ tũronire magĩtwarwo igoti-inĩ, na niĩ mũno hasa nĩ ndĩrauga andũ acio ongorwo matigũkorwo meheretio within 14 days kana thikũ 14, mbunge ĩno na itungati ici nĩ tũkuoya hatua ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tutikwenda gũkorwo tũgĩikara na mĩkora, na especially ta gwakwa Kĩamaina nĩ niĩ representĩte andũ a Kĩamaina. Kwĩ matawa ndekĩrĩte matawa 26 ma Kĩamaina, na mũndũ ũcio ũgwĩtwo CEO Ken Barasa kana Ken Mungai Barasa nĩ acenjetie matawa macio mothe akamekĩra ma solar, na nĩ twaugĩte public participation tũrenda matawa ma thitima, na ũcio no corruption, na nĩ ndwarĩte marũa nginya kwa EACC. Ũguo kũngĩhotekeka mũndũ ũcio abuatwo biũ, tondũ ũcio nĩ mũici, aumire environment rĩu aratwarirwo infrastructure, noka kũu nĩguo ndagĩire kũgĩa na mathĩna ma matawa ma Kĩamaina. Matawa manjĩkĩrĩire matawa ma solar, na tawa ũmwe awĩkĩrĩte 300, between 300 and ngiri magana matatũ ma 16 to ngiri magana matatũ ma 25. Ũguo nĩ ndĩrona o he tawa ararĩa 200,000. Ũguo nĩ ndĩrahoya EACC ĩ make sure nĩ yabuata mũndũ ũcio na marũa macio nyandĩkĩte, nĩgetha cira ũcio ũkombainwo, tondũ ũcio nĩ mũkora, na andũ a Kĩamaina arĩa mwathurire niĩ nĩ ndũgamĩte na inyuĩ, na thikũ icio 14 ciaga aga gũkorwo arekebicĩte maũndũ macio na akorwo eheretio obici, ithuĩ nĩ tũkũrũrũngana nĩgetha tũthiĩ twĩtĩrie matawa macio gwĩ Ken Barasa, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ macio mothe. Ũguo nĩ tũrehoya gavana andũ acio ngorwo ndakĩrĩ hamwe nao amabute wĩra maikare aside nginya harĩa determination ya igoti rĩu ĩgatuĩka kana ya cira ũcio ĩgakorwo nĩ yathira. Asante.
Ha marĩtwa njĩtagwo Alex Mbugua, MCA kuma Naivasha, na no niĩ SG kana Secretary General wa itungati ciothe bunge ya Nakuru kana DCP caucus. Tuge ta itungati kana ta aheshimiwa gũkũ Nakuru twĩna kĩeha kĩingĩ mũno kuona atĩ hena andũ maranyitirwo nĩ EACC atĩ mena corruption, na mara EACC ĩrathibitisha atĩ hena mbeca ciũrĩte 120 million Kenyan shillings. Andũ aya nĩ mara manage various departments, na department ici nĩ cirahusikana haraihu mũno na ũrĩa maendeleo ma Nakuru marathiĩ na mbere. Tũrie Governor Susan atĩ andũ aya othe maratwarirwo igoti-inĩ othe no mũhaka mehere obici-inĩ. Wĩna andũ aingĩ mangĩruta wĩra to mangĩhota kũruta wĩra. Tũtirĩ na mwĩhoko atĩ andũ aya mathiĩ na mbere kũruta wĩra obici icio marĩ nĩ tũgũkorwo na bahati ta Nakuru County. Koguo tũkũhoe governor, twakũhe thikũ 14, after 14 days tũgũka tũcire nawe makorwo mateherete, tondũ ta Green Army nĩ tũrenda kuga tũtirenda wana rĩngĩ Nakuru County. Asante sana.
Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja, ndĩ MCA wa Naivasha East, na ũmũthĩ twĩ gũkũ mbunge na heshimiwa aya. Wa mbere twĩna kĩeha tondũ gavana kuma rĩrĩa andũ aya matwarirwo harĩa EACC na magĩtwarwo igoti-inĩ, gavana nginya smile nĩ atumirie, ndaragia, atuĩkire bubu, ndaragia atĩ ona akiuge atĩrĩrĩ andũ aya maire rĩ, ndarĩ hamwe nao. Koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, gavana angĩkorwo ndũgũkorwo weheretie andũ acio noguo twarĩkanĩra mbunge thikũ 14, hatirĩ bata wa gũtinda tũgĩkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũraragia tũgakorwo tũrĩ anini. Rĩu Ngai rĩ, nĩ akinyaga handũ agoka, na Ngai nĩ agaga gũtũma ona Roho Mũtheru agetũma we, na Ngai nĩ arokire Nakuru aratũrehe. Rĩu tũragĩa na kĩndũ kĩretwo the Green Army. Green Army ĩno rĩu mũndũ wothe ũratonyire Green Army gwakinya mweri 14, we gavana na iciaku othe no impeachment, o mũndũ kaihũ na kwao. Koguo wende kana ndwende, thaa ici angĩkorwo ndũgũkorwo ũrutĩte andũ acio hĩndĩ ĩyo, na nĩguo twakũhe na nĩguo deadline, we na andũ acio aku nĩ impeachment. Reke tũkwĩre rĩu ndagĩka ĩno andũ arĩa ũratindaga ũgĩkĩra WhatsApp Arĩa ũratindaga ũgĩta wameta makarũgama roundabout makamĩkaga accident. Rĩu ndagĩka ĩno Ngai nĩeheretie, rĩu ona ũngĩta ũ ndegũka, na ũrĩa ũgwĩka tũkeheria Green Army. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩokĩte Naikuru na Ngai nĩegwĩka atĩ andũ acio thĩna ũrĩa twĩ nao, twĩkĩrire mbia cia barabara magĩciĩta G to G. Ndagĩka ĩno ĩretwo governor to government, tondũ ona gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩ, ona gũtirĩ mũndũ mbunge ndĩahĩtũkirie. Koguo rĩ, nginya ndagĩka ĩno rĩ, barabara ti neme. Twe tũthiĩte El Nino, gavana rĩ no gũcimairwo na aracimairwo ang'etheirie aici. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, we gavana, cimairwo yaku ya gũthekagia aici, rĩu ndagĩka ĩno nĩ twatumia nĩ ĩgũtuma. Tũgacoka tũkaiga ũũ, mbia icio barabara no nginya irĩmwo G to G, na tũrenda tũroria EACC ĩrore barabara ici cia G to G rĩ ciarĩirwo tondũ nĩ twathiĩte igoti-inĩ, mbia nĩ ciathirire, tũrerwo nĩ thiru. Koguo nĩ tũraiga ũguo. Koguo tũkaiga thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru ĩke atĩ, na nĩkĩo ũrona nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wothe gavana ndagĩka ĩno he info tract ĩrĩa ĩrekirwo ira, gavana nĩ tirũ na ĩ tirũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩno Naikuru rĩ nĩ city tũracindwo tũgacindwo nginya nĩ Turukana ta makani andũ a Kenya tũracindwo nĩ Turukana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, in terms of equitable share twĩ namba 3, mbia citũ no kũra irora, iria ingĩ gũkũ cia own source revenue no kũiywo iraiywo. Koguo ithuĩ tũraga gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ na nĩkĩo gavana etirũ na etirũ rĩ nĩ kaunti itũ ĩkĩ ĩtirũ andũ a Naikuru. Rĩu ndagĩka ĩno hĩndĩ ya Lee Kinyanjui andũ nĩ twekaga wega health, rĩu ndagĩka ĩno tũrekereirwo makanika mũndũ atĩ tondũ nĩ mũthũngũ ekĩrwo atĩ nĩwe ũgwĩka atĩ, rĩu ndagĩka ĩno no kũiywo nginya ndawa iraiywo na thibitarĩ ya Naivasha no ndawa iraiywo, gavana na andũ ake no kũiya maraiya. Ngai ona nake rĩu na Ngai ndũgĩũke ũngĩtwehereria ici aya EACC nĩ ĩragĩũkire. Ngai ũka mweri icio 10 twaheana thikũ 14 rĩ, onawe Ngai ũka ũtuĩke part ya MCA tũingate mũici. Kuma rĩrĩa andũ mathire igoti-inĩ, gavana nake aima mũbira tondũ nĩ agĩthiĩte gũgĩka ũrĩa atĩ Naikuru ĩgagĩthiĩ World Cup, aratũraga kũu ũguo acimairĩte, na noĩ gavana ona ndangĩgũtha mũbira ũkinye mita 2, no nĩ ararĩ kũrĩa World Cup. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, gavana ndarĩ aria. Ũngĩona mũndũ atararia na gĩthũngũ etagwo nĩ accomplice, nĩ mwe wa ici. Koguo tondũ gavana ndarĩtie na nĩkĩo twamũhe thikũ 10, okorwo gavana ndũkorwo mũrimũ wa itumia ndũgũgũthira rĩ, mweri 14 we kazi yako kwisha.